Lakini mimi nimemchukulia tu simu yake.
Iko wapi hiyo simu nipe? Ndio leta. Hem leta. Sasa unatoa kama nini? Haya, hii simu umeleta.
Nipeni pesa zangu. Unajua gharama nilizozitumia pale? Au mume wako anajua gharama nilizozitumia pale? Anazijua? Ha? Na kuuliza, anazijua? Nipeni pesa zangu. Kama lile swala umeshindwa kulitekeleza, basi nipeni hela zangu, mwambie mume wako anipe hela zangu. Hivi mimi nikuulize, labda nikuulize kidogo tu. Urembo uliokuwa nao, Mwenyezi Mungu amekuumba mashallah mzuri tu. Ulikuwa sio mtu wa kuishi katika shida kama zile. Ha? Hata kibanda hana. Mwanaume gani yule? Ha?
Kwani kaka, mbona mwanzo tulikuwa tunakupa hela zako vizuri tu?
Ni kama umenipoza machungu tu. Ila ninachotaka hapa ni hela. Uende ukanitafutie hela mimi. Nataka mafuta humu ndani. Nataka poda humu ndani. Sitaki masiala na wewe. Tunaelewana?
Mke wangu umesikia? Niseme basi mimi nikaiuze. Alafu hela nitakuletea ukanunue hivyo vitu.
Hivi una wazimu eh? Yaani nikupe simu hii mimi? Unanifanya mimi kama sina akili. Nikupe hii simu uende ukauze, wewe utarudi na hela hapa. Hii simu sikupi, naenda kuiuza mimi mwenyewe. Wewe katafuta hela nyingine ulete hapa. Sitaki masiala kabisa.
Nionee huruma lakini.
Nikuonee huruma kwa kipi? Hivi mimi kwetu ulinichukua hivi wewe? Nilikuwa hivi. Nimepaukiana mimi hivi. Hata nguo tu kununua shida.
Sawa. Kuna miezi mingapi bado hamjanilipa? Na? Sasa sikiliza, sina mambo mengi. Sina mambo mengi. Mimi nachotaka pesa zangu. Sio, unanifahamu vizuri? Nataka pesa zangu. Na kudaini 200,000. Sawa, nahitaji pesa zangu. Na nakupeni siku 2 tu hizi pesa zipatikane. Kama hazijapatikana mama, kuwa basi na huruma kama vile mnavyokuwaga na huruma, eh? Mtoto mzuri, una umbile mashallah, eh? Kasura kazuri, unatoka na pangu pakavu, achana naye. Sijui unanielewa eh? Mimi nakuachia muda, nenda kalitafakari. Ukipata majibu utaniambia. Nitakavyokuja pale nitakuwa na mambo mawili: kuja kufata jibu langu au mpango wangu ama pesa zangu. Sawa eh? Haya. Weka akilini eh?
Majaribu huja nyakati ambazo kwamba hauna kitu, mwenye nacho tatumia alicho nacho kupata kitu.
Sio kazi yangu mke wangu mwenyewe unaijua, mimi kazi yangu ngumu.
Sasa mimi habari za kazi yako mimi zinanihusu nini? Kazi yako inanihusu nini mimi? Nimekwambia mimi hapa ninachotaka ni hela. Habari sijui za kazi sijui nini mimi sizijui hizo. Nataka hela hapa nyumbani.
Basi nisamee mke wangu.
Tena unakoenda huko urudi na mafuta. Sina mafuta hapa. Ukirudi una mafuta ise hapa hatutaelewana.
Basi ngoja nikapumzike kwanza.
Hivi una wazimu? Ukapumzike wapi? Rudi huko huko ulikotoka. Sitaki masiara.
Mke wangu anifukuza mpaka ndani ya kulala.
Wewe, hem changanya mbaliga zako haya sepa. Lione vile. Hem toka hapa bwana, unaniangalia hivyo ni? Urudi na mafuta. Mimi napauka pauka tu hata perfume nakosa, watu wanakopa hata viatu kwa waha. Mimi hata kukopa siwezi. Hiyo buku tu inanishinda ya kulipa. Yaani hawa wanaume hawa. Ah. Muolewage tu.
Majaribu huja nyakati ambazo kwamba hauna kitu, mwenye nacho tatumia alicho nacho kupata kitu. Yeah, subira, uvumilivu utakuokoa na yote. Subira, uvumilivu utakulinda na vyote.
Maisha yanabadilika, leo umepanda, kesho umeshuka.
Mke wangu leo nimechoka, nimechoka, nimechoka kusema kweli.
Riski nayo imekata na madeni yamenizunguka.
Da!
Oh, baba mwenye nyumba wangu anataka kodi yake, uchumi umeyumba kwangu.
Yaani leo ni siku mbaya sana kwangu. Yaani hii siku yani imeshaharibika kabisa, yani huwezi amini. Si wapi nakosea katika haya maisha.
Oh.
Mke wangu. Mke wangu. Yaani ina maana muda wote mimi naongea hapa mwenzangu upo mbali kabisa. Kwani tatizo nini mke wangu?
Afadhali umerudi mume wangu. Nimekutana na yule kaka mwenye nyumba. Ametugea siku mbili tu. Anahitaji tumpatie pesa yake.
Kwa shida ni mwenye nyumba tu. Sasa mke wangu, kama shida ni mwenye nyumba tu, haya ni mambo madogo kabisa. Yule ni mwanaume mwenzangu. Tutakaa, tutaongea, vile vile tutajadili. Mimi nadhani atanielewa tu. Mimi nadhani mke wangu, ondoa shaka katika hili. Kuwa na amani. Mimi yule mwanaume mwenzangu tutakaa, tutaongea na naamini atanielewa tu. Sawa? Kuwa na amani basi. Ukiwa kama hivyo mwenzio mimi najisikia vibaya. Na unajua jinsi gani mimi nakupenda.
Ah, dada.
Kaka huyo.
Za huko.
Nzuri za hapa tu.
Ah, safi. Mbona umechoka?
Jua kali. Kaka bwana, mimi nimekuja. Yaani naona mambo ni magumu, yaani magumu kweli kweli. Nimekuja hapa bwana, mimi unisaidie tu chochote kitu. Maana kwangu hakueleweki kabisa. Yaani shemeji yako akitoka hana kitu, akirudi hana kitu. Simuelewi.
Kazi hana au inakuwaje?
Hata naelewa. Yaani maisha yanazidi kuwa magumu.
Na umechoka?
Bora hata useme wewe kaka. Mimi nimechoka hata kusema.
Unamlegezea sana.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ila vipi huko ulikotoka? Umepata chochote kitu?
Kusema kweli mke wangu, huko nilipotoka sikufanikiwa kurudi hata na shilingi 10. Yaani hapa unaponiona mfukoni mweupe kama nilivyozaliwa. Mweupe ti kama tishu. Yaani na hata huko nilipokuwa naenda sikufanikiwa hata kufika. Wakati nipo njiani tu nilikutana na yule jamaa ambaye ananidai Kimbwi. Alinidhalilisha kama mtoto. Yaani amenidhalilisha kabisa. Tena amenisearch njiani kabisa, watu wanapita wananiona. Na isitoshe amechukua simu ambayo mimi nilikuwa naitegemea kwa ajili ya mawasiliano huko anapofika.
Ndio hivyo kaka, mimi nimekuja unisaidie chochote kitu. Nife njaa na wewe upo.
Mimi mwenyewe nimevurugwa hatari hapa. Nimechanganyikiwa vibaya. Na mawazo, yaani na mawazo tele. Wapangaji wananisumbua, hasa yule Kivule kule na mkewe. Yeye ananichanganya kweli yani. Hata siwaelewi mpaka leo.
Umefanyaje tena?
Hawataki kunilipa pesa zangu. Toka siku hizi nilikuja kufuata nyumbani.
Kaka yangu na wewe unazidi kuwa mpole. Maisha sasa hivi hayataki kumuonea mtu huruma. Huruma zako hizo zitakufanya ufe maskini. Wewe Kivule anakushinda nini?
Kwa Mimi tatizo ni moja tu. Wifi yako.
Wifi tena kafanya nini?
Nikizungumza anawatetea.
Afu naye wifi naye asitupande kichwani. Kaja pale ameikuta nyumba hiyo. Anataka nini naye?
Mimi nafikiri anijui. Na hawanijui vizuri. Yaani laiti kama angekuwa wanaujua ukoo wetu ulivyo, wasingesema yale au wasingefanya mambo kama haya. Maana ukivula ukienda pale asubuhi, kwanza asubuhi umkuti, unamkuta mkewe. Mchana umkuti, yani kutwa nzima hayupo yule bwana. Unaweza ukasema anafanya kazi kumbe anazurura tu. Basi nilipe pesa zangu. Hataki kunilipa.
Na kaka mimi naona unanichanganya tu. Sasa kama na wewe huna na mimi sina, huyo shemeji yako mimi hata simuelewi sasa hivi.
Kwa hiyo nimeshindwa kwenda kwa sababu siwezi kukutana na mtu ambaye anaenda kumfanyia hiyo kazi. Namba yake ipo kwenye simu na simu ndo amechukua yule jamaa. Ila mke wangu, mimi naona ondoa shaka katika hili. Kuwa na amani kabisa kwa sababu sisi hakuna chochote ambacho tumemkosea Mwenyezi Mungu. Na chingine yeye ndo anaitoa riziki. Huenda kesho ikawa siku nzuri kwetu. Mimi nakuomba kuwa na amani mke wangu. Pia usikae kama hivi hapa watu wanapita na kuona. Mimi nakuwa najisikia vibaya, lakini vile vile hauleti picha nzuri kwa watu ambao wanakuangalia. Hem, twende ndani basi.
Majaribu huja nyakati ambazo kwamba hauna kitu. Mwenye nacho tatumia alicho nacho kupata kitu. Yeah, subira, uvumilivu utakuokoa.